أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Waislamu tumechoka, lakini tuwadhanie mema, labda wameshikwa na shughuli, pengine kama leo amani kidogo inatatiza Kitengela yetu hii. Kwa hivyo tujalie inshallah na tuatie katika dua zetu, Mwenyezi Mungu awafikie pia wao waweze kuendelea na tarawih mpaka mwisho wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha waweze kuendelea na sisi sote tuweze kuendelea na swala za usiku inshallah. Jana tulizungumza masala ya tarawehe, tukagusia wanaoswali tarawehe raka 40, vile vile tukagusia wanaoswali tarawehe raka 20, na pia tukasema kuna watu wanaswali tarawehe raka 11, 8 na tatu za witri, 11 hizo. Kwa hiyo hizo zote kila watu wana hoja zao. Sasa sisi tunaoswali raka 20 leo tungependa kutoa hoja zetu ambazo kwamba tumesimama nazo, ndio maana tuswali 20, ili na wewe pia usije ukababaishwa, na wewe pia una kitu umeshikilia, sio jiswalia swalia tu na huna dalili. Inna adillata jamhuri ulama wal a'immatu al-hanifiyyah wash-shafi'iyyah wal malikiyya wal hanabila wal hanbaliyya ala anna at-tarawiha 20 rak'atan. Jamhuri ya ulama na mashekhe wakubwa Abu Hanifa na Shafi'i na Malik na Hanbal wameafikiana ya kwamba tarawih ni rakaa 20. Hao ndio viongozi maimamu wanne baada ya makhalifa wanne, tukaja tukapata maimamu wanne wa fiqhi. Hao ndio tunaofuata katika masala yetu ya swala, ya kufunga, ya kila kitu tunafuata mashehe wanne. Sasa hawa wanne wao wameafiki ya kwamba tarawih ni rakaa 20. Ruwiya al-Bayhaqi fi ma'rifati sunani wal athar an Sa'ib bin Yazid qala kunna naqumu fi Ramadan naqumu fi zamani Umar bin al-Khattab 20 rak'atan wal witr. Asema hadithi iliyopokewa na Imamu Baihaqi asema kunna naqumu, tulikuwa tukisimama, yani kwa sala, fi zamani Umar bin al-Khattab, katika zama za Umar ibn al-Khattab ambaye kwamba alikuwa ni khalifa wa pili, Amir al-Mu'minin, 20 rak'atan, ilikuwa wakisimama kwa rakaa 20, wal witri, na witri tatu zikawa ngapi? Qala an-Nawawi, An-Nawawi asema fi al-khilasati, katika ufupisho, isnaduhu sahihun kama naqalahu al-Qari fi Mirqati wa Ibn al-Hammam fi Fath al-Qadir. Nawawi amesema kwamba hii hadithi ya Baihaqi ya kwamba wakati wa Sayyidina Umar watu waswali raka 20 ni sahihi. Waruya al-Imam Maliki fi al-Muwatta an Yazid bin Ruman annahu qala, imepokewa na Imam Malik katika kitabu chake Muwatta an Yazid, kutoka kwa Yazid bin Marwan, mtoto wa Marwani, annahu, kwa yeye, qala, amesema kana nnasu, walikuwa watu, yaqumuna, wanasimama, fi zamani Umar, katika zama za Umar ibn al-Khattabi, mtoto wa Khattabi, fi Ramadana, katika mwezi wa Ramadhani, bi 23 rak'a, kwa rakaa 23, tarawehe 20 na witri 3, ayi maa witri, pamoja na witri. Wa isnaduhu qawiyun, vile vile hadithi hii isnadi yake ni qawi, kama nabaha ala quwwatihi fi badal jamhur. Alafu ruya ikapokewa tena Abi Shayba an Yahya ibn Sa'id anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amara rajulan, kwamba Sayyidina Umar alimwamrisha mtu afanye nini? Yusalli bihim 20 rak'a, awasalishe wao raka 20. Wa isnaduhu qawiyyun, Vile vile hadithi hii isnadi yake ina nguvu. Waruya Ibnu Abi Shaiba, vile vile kumepokewa kwamba Ibnu Abi Shaiba na yeye an Abdul Aziz, kutoka kwa Abdul Aziz bin Rafi' qala, amesema kana Ubay bin Ka'bi, alikuwa huyu sahaba anaitwa Ubay bin Ka'bi, yusalli bin nasi, akiwaswalisha watu, yusalli bin nasi, akiwaswalisha watu, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bil Madinati, katika mji wa Madina, 20 rak'atan, raka 20, yutiru bi thalath, akifanya witri raka tatu. Isnaduhu qawiyun, vile vile hadithi hii ina nguvu. Waruya Ibnu Abi Shaiba ani Ata qala adraktu nnasa, Ibnu Abi Shaiba asema niliwakuta watu, wa hum yusalluna, na wao wanaswali 23 raka 23. Isnaduhu hasan, hadithi hii isnadi yake ni hasan. Waruya al-Bayhaqi an Abi Khasib qala kana yu'ammuna Suwaid ibn Ghaflati fi Ramadana fayusalli khamsa tarawihati 20 rak'a wa isnadu hasan. Huyu Bayhaqi an Abi al-Khasib yasema kana ya ummuna Suwaid, Suwaid alikuwa akiwaongoza kwa sala, bin Ghaflata, mtoto wa Ghaflata, fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, fayusalli khamsa tarwihat, wakiswali tarwiha tano, tarwihatun, wakiswali tarawiha tano, yani vipumziko vitano. Walikuwa wakiswali tarawehe wakipumzika mara tano, kama vile sisi tunavyopumzika mara tano hapo. Kwa hivyo hii ni dalili kubwa, hivyo nilivyosema kwamba tukipumzika mara tano katika tarawehe, ina maana ukiswali 20, ukiswali 4 kama sisi 4 hivi, wakipumzika mwana kisha 8, waswali tena 4 zingine 8, 4 zingine 4 zingine mpaka 5. Ukihesabu hapo utaona si pia kupumzika mara tano mpaka kuswali witri. Sasa mashaka wengine wakasema kule kwamba huyu imamu amesema tukipumzika mara tano katika tarawehe, wakasema hii tayari ni dalili ya kwamba ikiswaliwa raka 20 tarawehe, kwa sababu tarwihatun ni moja, tarwihatani ni mbili, tarawihun ni jamu yake. Kwa hiyo anasema walikuwa wakipumzika mara tano. Hii swala tarawehe inaitwa tarawehe kwa sababu kuna kupumzika pumzika. Kwa hiyo wao walikuwa wakipumzika mara tano kama sisi tunaswali raka 4 twaleta uradi, tuswali tena 4 zingine twaleta uradi mara pili, sio? Tuswali tena 4 zingine twaleta uradi, tuswali 4 zingine uradi, tuswali 4 zingine imeisha. Fanya 4 mara 5 utaangalia ngapi. Ikipita 20 narudi madarasa nikasoma. Mimi sijui hesabu, lakini fanya 4 mara 5 ngapi? Zitapita 20. Zisipopita haziwezi kupita wala haziwezi kupungua. 4 mara 5 ni 20. Kwa hiyo sahaba huyu an Abi Khasib asema wao wakipumzika vipumziko vitano. Kwa hiyo utapata mashehe wengi na maimamu wengi wameswali tarawehe raka 20, na mpaka sasa hivi mashehe na misikiti mingi huswaliwa raka 20. Kwa hiyo tusibabishane roho Waislamu, wala tusibabishane akili. Anayeswali 20 aswali 20, anayeswali 8 aswali 8, anayeswali 100 aswali 100, atakaye swali moja pia naye aswali moja witri hiyo ashike njema zake. Kitu cha muhimu Waislamu ni kuheshimiana, si kuvunjiana heshima, sio kuvunjiana heshima na kudhalilishana na kudharuliana, kuonekana wewe ndio wewe. Na msikiti mmoja hapa Kitengela hapa kuna msikiti mmoja imamu ameweka tarawih raka 20. Akatoka mtu mmoja toka akamwambia imamu, bwana, watu wanalalamika. Watu na siku zote watu wenye fitna wao hukwambia watu wanalalamika, hakwambii yeye. Hawa watu mbona hawalalamiki kwangu? Walalamika kwako wewe, kwani nani mpaka watu walalamike kwako? Ha? Hapo tayari utakujua huyu mtu kwamba yeye pia ni mtu fulani. Ati watu wanalalamika wataka raka 8. Imamu akamlenga, kizungu anasema watu wanaelewa kwamba alimgnore, akamuignore yule bwana. Yule bwana akaenda juu akasema kwa mabosi, bwana hapa tutataka raka 8. Bosi akamwambia imamu, bwana raka 8, zikarudishwa 8. Yaani hapo utaona watu wanadhalilishana na kudharauliana tu.
Ili wewe uonekane wewe ndio wewe. Wewe ni nani kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mbele ya Allah ni nani? Kwa hiyo wewe umeona imamu ameweka raka 20, hutaki 20, swali nane nyumbani kwako. Simwona hii 20 mimi siwezi, swali nane nyumbani kwako. Au misikiti mingine kuswali nane pia iko, tafuta msikiti wa kuswali raka nane uende, lakini usitake kumdhalilisha imamu na kumtweza imamu na kumshukisha imamu. Kama unavyomshukisha imamu hapa duniani, Allah atakudhalilisha kesho kaburini na kesho yaumul mahshar, siku ya Kiyama, naye Allah atakudhalilisha kama ulivyomdhalilisha imamu wake. Leo unaona si lolote, si chochote, jambo dogo tu, lakini jambo kubwa sana kumpangia imamu programu unavyotaka wewe, na wewe sio yote katika msikiti, si lolote si chochote, huchangii hata balbu moja, lakini wataka msikiti uende unavyotaka wewe. Hii ni makosa, haifai. Wewe jiweke tu kwenye level yako, angalia shughuli yako na imamu ajipe shughuli yake. Imamu ameweka raka 100, unaweza swali, huwezi kuswali, swali zile unazoweza wewe, weza ngapi? 10. Swali 10 zikisha toka enda, mwache imamu aendelee na zile 100 zake. Wataka ngapi? Mbili. Swali mbili zako zikishaenda, usimlazimishe imamu na yeye aswali unavyotaka wewe, huku kudhalilishana. Na yote anamdhalilisha imamu duniani, na Mungu atakudhalilisha hapa hapa duniani au kaburini, na siku ya Kiyama pia utakwenda kuona hesabu yako. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, tuoneshe batil tuweze kuepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'aha wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swali?